Cha mkufuu binfu hayo ingine si.
Hapo sawa. Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzonaEtii, kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo nimebahatika kuzamia kwenye street ya Ruai, ni bypass ya Ruai. Nitakuwa nasema na wadau wa Ruai nisikie wanasemaje. Bro, wanakuita nani?
Mi naitwa Ben ama Benzema Junior.
Ehe. Hiyo ndio nickname.
Eh.
Eh, kali sana.
Eh.
Alafu unapiga so gani?
Mi nimeajiriwa na kampuni fulani ya kuuza maji huko Ruai.
Ehe.
Eh.
Kazi ikoaje?
Kazi iko tu poa, ni kung'ang'ana tu.
Ehe.
Eh.
Inabidi. Swali la kwanza kabisa kwenye GumzonaEtii, huyu mwalimu wa kwanza ambaye alifunza walimu wengine, unadhani kwa maoni yako walifunzwa na nani?
Hiyo ni kipaji kutoka kwa Mungu tu, alipata kutoka kwa Mungu.
Ehe.
Eh.
Hapo sawa kabisa. Alafu ile siku nyingi ulikaa sana bila kuoga, ilikuwa siku ngapi na kwa nini?
Tuseme 2 hours ama siku moja juu ile tu unatoka job kaa umelala, umejiekelea, alafu the following day unaamka tu mapema, unaenda tu hustle, unasahau tu.
Ehe. Unaambiaje wanaume ambao hawapendi maji?
Eh, wanaume wanafaa kupenda maji juu.
Juu
Wanafaa kupenda tu maji.
Hapo sawa basi tumalize na kamethali cha mkufuu.
Mwanafuu hafu.
Naitwa Boniface Ndolo na ninafanya hii hustle ya kuuza taya. Tunauza taya mpya na second hand, retread, tubes, rims na accessories zote za magari. Yeah, so that is my hustle. Yeah.
Hapo sawa, inafurahisha sana kuona kwamba unapiga hustle hapa. Kazi ikoje?
Kwa ukweli hatuwezi lalamika. Though hizo past 2 years kazi haijakuwa sana. Kulikuwa na hizo hiccups za corona, but right now jobs zimeanza kupick. Though hatujui itaendaje wakati huu wa siasa, but we are hoping for the best. Yeah.
Alafu watu wa hii bypass ya Ruai, wewe unaweza wa describe aje in two words?
In two words, watu wa hapa Ruai, they are quite optimistic. Ni watu wako na maono zaidi. Juu ukiangalia in the past kama 3 years, Ruai haikuwa vile iko. Na ukiangalia hata vile kuko in terms of development ya biashara na infrastructure, tunaendelea sawa. Yes.
Hapo sawa kabisa. Swali ya kwenye street zetu leo nauliza, huyu mwalimu wa kwanza kwa maoni yako unafikiria alifunzwa na nani?
Mwalimu wa kwanza alikuwa created. Yes, he was created. Yes. So hiyo ndio ninaona hivyo. Ni kama tu kuuliza swali rahisi. Kati ya kuku na mayai ni nani mzee? So ninamaanisha mayai ilicreatiwa ndio ikaaguliwa ikakuwa kuku.
Hapo sawa. Alafu wewe ushawahi kwenda kwa siku mrefu bila kuoga? Siku ngapi ushawahi kaa sana bila kuoga?
Kwa hakika nadhani siku moja tu wakati wa baridi. Na sana sana ni mwezi wa saba. Huku inakuwa ni kama winter kama Europe.
Hapo sawa. Sijui kama methali unakumbuka kumbuka bado?
Methali kama mtaka cha mvunguni sharti ainame.
Hebu malizia hii ya cha mkufuu.
Cha mkufuu binfu. Hayo ingine si.
Hapo sawa. Shukrani sana kwa
Mtua, Michael Ndula Mtua ama mzee kwa miguu. Hata tunauza miguu hapa bypass, rims, baby tire. Sisi ni kuchangamkia customer haraka haraka na kwenda zake. Service mzuri. Pia tunavaa ukiwa na shida yote tunarudisha mguu kama ni mbaya. Unalete tunarudisha hapa. Tuna refund.
Hapo sawa. Hivi unawasemaje kuhusu vijana ambao wanasema hakuna kazi?
Vijana ambao wanasema hakuna kazi, kazi inakuanga so long as you are not crippled. Kazi ni ile umepata na unaweka bidii kwa chochote chenye unafanya. Sababu huwezi anza kusema hapa hakuna maji na uyachimba. Ukichimba hapo na uamini kuna maji, maji itatoka wapi? Huwezi sema hakuna pesa na wewe unakaa kwa nyumba, pesa haiwezi kuja kwa nyumba. Mpaka ung'ang'ane naye hiyo pesa uitafute nayo ikutafute. Ukisema hakuna kazi, kazi haiwezi kuja kwa nyumba. Mpaka ung'ang'ane utafute kibarua kila mahali ndio nawe uweze kuona kitu ya kutia ndani. Kama utalala kwa nyumba hauna kitu yote ya kufanya, hakuna pesa itakuja pale mpaka utaenda kuiba na sisi tunakungojea huku mtaani.
Hapo sawa. Huyu mwalimu wa kwanza unafikiria alifunzwa na nani?
Mwalimu wa kwanza alipatiwa mawaidha pengine na Mwenyezi Mungu.
Hapo sawa kabisa. Ni siku ngapi ushawahi kukawia ukasema kweli nimekaa muda mrefu bila kuoga? Ilikuwa siku ngapi?
Hiyo nakumbuka miaka iliyoko nyuma kitambo kidogo, nilikuwa na hustle pande za Mombasa. Nilikaa kama siku 6 hivi ndio nikaogelea baharini. Nilikuwa naogelea baharini, sikuwa na Mahali pa kupumzika mbali. Nikaona kijana mwingine rafiki yangu kukaa naye ikakuwa hakuna mahali pa kuogelea, tukaanza kuogelea baharini. Nilikuwa nimemaliza siku 4.
So ulikaa siku 6?
Siku 4.
Oh, siku 4. Ah, sawa sawa, asante sana kwa kusema na gumzo. Tumalize na methali moja hapa inasema cha mkufuu. Namaliza.
Eh, hiyo nao sielewi bwana.
Inatatiza.
Hiyo inatatiza bwana.
Wananiita Ima Flavor Loi Katayo.
Aha. So hapa ndio kazi.
Eh, hapa ndo kwa kazi na hii makaa ndo nika hapa.
Okay.
Eh,
Kazi inakupelekaje?
Kazi sasa hivi imeenda chini juu kutokana na vitu kupanda, kwa mfano vya duka imepanda sana. Kwa hiyo customer sasa hivi unakuta mtu anakuja anaulizia kitu, akiona ni bei ghali ataenda kuulizia huko. Sasa unakuta sasa pesa inakuacha hivyo. Eh.
Na watu wa wanunuzi wanawalaumu, sometime wanawalaumu ama wanalaumu tu serikali?
Sometimes wanatulaumu but tunawaambia serikali, so si ndo tunaona makosa, hapana. Eh.
Sawa sawa, so karibu kwenye GumzonaEtii. Swali la kwanza, huyu mwalimu wa kwanza ambaye alifikiria anafaa kufunza watu, unafikiria yeye alifunzwa na nani?
Maybe alishukiwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuja kuwafunza wanadamu kutokana na sisi kutokuwa na akili. Sasa alitolewa mwalimu ili kuja kutuonyesha njia ipasayo na kutufunza pia. Eh.
Sawa sawa. Ushawahi kaa siku nyingi bila kuoga?
Ndio, nishawahi kaa siku nyingi bila kuoga.
Ilikuwa siku ngapi?
Kama one month.
One month.
Yeah.
Kwa nini?
Kipindi hicho nilikuwa nimeacha shule, nikatoroka mbugani kwenda kuchunga. Sasa huko mbugani hapakuwa na maji, kulikuwa kumekauka sana, na sehemu tulikuwa tunaendea maji ilikuwa ni mbali, na hata isingetakiwa nioge juu tulikuwa tunalala ndani ya kondoo na ng'ombe pia. Eh.
Sawa sawa, tukimaliza utajaribu methali moja?
Methali moja.
Methali unakumbuka?
Kiasi tu but sijasoma sana.
Sawa, kama hii inasema cha mkufuu, unaweza malizia?
Hapana.
Sawa sawa, nimeshukuru sana. Yeah.
Naitwa Sasha. Sasha Like.
Sawa, na usiende mbali sana. Na uko fit by the way.
Thanks.
Yeah. So unafanya job huku ama?
Eh, wera mbili tatu. Alafu pia mimi ni musician kiplani.
Music yako ni type gani?
Naimba reggae, naimba gengeton. Yeah.
Kuna vibe moja ama mstari mmoja ya reggae unaweza angushia ama?
Ah, maybe genge.
Genge?
Gengeton.
Ni utatry moja? Yako yako?
Eh, yangu yenye nimetoa.
Okay, hebu flow kidogo.
Ati kwenye base na chana jaba na mamorio kwenye kibanda na don kwenye kitanda ala msupa kwa Snapchat zikinishika mimi na mezea tu na mahaga zinabebea juu, yani the pal kwenye kitabu ati kwa daro mimi ndio chopi na kwa mboka ndio unikopi, yani demu wa machuma. Yeah.
Noma sana. Sasa song umesha release tayari ama?
Hapana, ndio niko na preparations. Yeah.
Hapo sawa, I hope so utawahi. Kwenye platforms wanakupata wapi?
Bado ndio niko on process.
Oh.
Yeah.
Sawa, karibu kwenye GumzonaEtii. Swali la kwanza, huyu mwalimu wa kwanza unadhani in your own way alifunzwa na nani yeye?
Maybe alipewa God. Unajua kuna ile kitu inaitwa kipawa. Kila mtu ako na different talents ama nini. Maybe alipata tu nini from God gift. Ama maybe tu alisomea kitu kama hiyo.
So nataka kuelewa from girl child perspective. Ushawahi kaa siku nyingi bila kuoga, ilikuwa siku ngapi?
Ai, mi ka dem sidhani ka nishai juu. First of all, the first thing who come through on my mind bila kuoga naangalianga. Ai, penye surrounding first of all, hii harufu tu nikikumbuka siwezi.
Inakuwa mbaya. Sawa sawa, tumalize na kamethali cha mkufuu.
Ati cha mkufuu. Eh, hiyo ni ngumu.
Hebu jaribu. Jaribu tu.
Ai, ni ngumu.
Hauwezi kabisa.
Ai, ni ngumu. Cha mkufuu.
Hebu try.
Maybe uniambie.
Ukumbuki hiyo cha mkufuu, mwanafuu?
Mwanafuu.
Malizia.
Mwanafuu nini? Mimi sijui.
Haujui hata mwanafuu ni nani?